Ni kampeni na warsha washikadau mbalimbali wakiwemo wauguzi, waandishi wa habari, viongozi na watu wanaoishi na ulemavu. Warsha wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio utakaong'oa nanga mnamo siku ya Jumapili Novemba 9 na kukamilika Novemba 13 ni warsha uliozinduliwa rasmi na mkurugenzi mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Bungoma, Wanambisi Caleb Wata.
We are here again for the round 2 of polio campaign. We want to ensure that whatever chances that we missed out, we ensure that all our kids have received the vaccination against polio. This time round, our target is close to 800 children that we are going to mop up to make sure that at least they all receive the polio campaign.
Ni wito uliotolewa kwa kila mmoja kuchukua tahadhari kabla ya hatari, kwa kuwa ugonjwa wa polio ni hatari mno kiwango cha kumlemaza mtu iwapo hatapata chanjo ya mapema ili kupigania tatizo hilo.
Ningependa kujulisha wananchi wote wa Bungoma County kwamba wanaafya watakuwa na wao na wajitokeze kwa wingi kabisa. Nataka tufike 100% katika kuchanja watoto. Na kuna sehemu zingine ambapo tulikuwa na zero doses mahali ambapo watoto hawajai chanjwa kabisa, kama zile sehemu za Cheptais. Ningependa kuhimiza wananchi katika sehemu hizo kwamba wajitokeze kwa wingi, sio tu kwa wakati huu wa chanjo ya polio, but pali pia katika chanjo zingine zote ambazo zinapeana katika vituo vya afya.
Department of Health kupitia kwa madaktari na pia our community health promoters watakuwa wanatembelea kila nyumba, watakuwa makanisani, watakuwa kila mahali kwa community kuhakikisha kwamba the round 2 ambayo inaanza tarehe 9 ifanikiwe.
Washikadau hawa, baadhi yao akiwemo mwanadada huyu aliyepatwa na ugonjwa huu wa polio, anaishi akijutia hali yake na kusema kuwa iwapo wazazi wake wangeingilia kati mapema huenda hangejipata katika hali hii, kwa kuwa baadhi yao walikuwa na ndoto za kuwa maafisa wa polisi.
Mimi ni mmoja mwathirika na polio. Nilizaliwa vizuri, nikatembea. Nilipofikisha umri wa miaka 5 nikaweza kupata hiyo polio kwa sababu wazazi wangu hawakuweza kunitoa nje ili niweze kupata hiyo chanjo ya polio. So nahimiza wazazi wote walio hapo nje, walio na watoto ambao wako chini ya miaka 5 waweze kuwatoa nje ili waweze kupata hiyo chanjo ya polio, wasiweze kuathirika na polio, kwa sababu kuishi na ulemavu si jambo rahisi, ni jambo ngumu sana. Kwa mfano mimi nimekuwa na changamoto mingi sana. Saa zingine huwa nategemea watu kwa kunisaidia kufanya vitu zenye wazazi wangu wangeniweka nipate hiyo chanjo, singeweza kuathirika namna hii.
Sisi hasa watu tunaoishi na ulemavu huwa tunapata ulemavu kupitia kwa ugonjwa wa polio. Na saa hizi kaunti yetu ya Bungoma na wafadhili wamejitolea ili kupunguza ulemavu katika jimbo letu la Bungoma. Tena mimi kama mwenyekiti nasema ya kuwa wananipunguzia watu ambao mimi nasimamia. Mbona niseme ya kuwa wananipunguzia watu ambao nasimamia? Kwa ajili wanataka watu wote, awe mtoto awe mkubwa, wawe wazima au wasiwe walemavu. Hapo mpaka mimi nishukuru. Hata mimi vile niko hivi, polio tu ndio ni affect. Na nilikuwa natarajia niwe askari. Sasa polio ikafanya nikakosa nafasi ya askari.
Ni zoezi ambalo litaendelea katika kaunti 9 ikiwemo Bungoma, Busia na hata Kakamega kati ya gatuzi zinginezo, huku washikadau hawa wakiwataka walezi kujitokeza kwa wingi ili kupatia wanao chanjo ili kumaliza vita dhidi ya ugonjwa huu wa polio.
We take this opportunity on behalf of the county, the Department of Health, to urge the community, our people, to make sure that they avail the children so that they receive the vaccination. The vaccine itself is safe, and those myths surrounding the vaccine, those are just mere lies. Usually all the vaccines, they have undergone all the stages and they have ensured that they are safe. So basically we urge our community, our mothers, our parents to make sure that they avail the kids so that they are able to receive the vaccine.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.